Dunia mambo yakiwa mazuri, siku zote utatamani kuishi milele, utatamani kula bata, utatamani kula kila kitu. Lakini mambo yanapokuwa magumu, siku zote unaanza kujiuliza duniani ulikuja kufanya nini? Vivyo hivyo kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, utapokuwa na mtu sahihi kwenye mapenzi, unapokuwa na mtu sahihi kwenye mahusiano, basi kwa namna moja au nyingine utafurahia sana maisha ya duniani. Basi utaona hata Mwenyezi Mungu akikupa miaka 200 basi utafurahi sana. Lakini kinyume chake basi ni pindi unapokorofishana na mpenzi wako ambaye umepatana naye sana, na ni kipindi ambacho unakorofishana na mme wako au mke wako, basi mambo yanakuwa tofauti. Diamond Platnumz na Tanasha Donna ni kati ya watu ambao wamezungumziwa sana mwaka jana kutokana na kupendana kwao kwa muda mrefu. Tanasha Donna ni mwanamama huyo kutoka nchini Kenya ambaye amebahatika na kumzalia watoto Diamond Platnumz, mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior. Inasemekana bwana hadi sasa hivi hawana mpango wowote wa kurudiana, lakini zaidi tu ya kutokuwa na mpango wa kurudiana, lakini kuna mambo mengi sana yanayoendelea chini ya carpet kati ya kope hizo mbili ambazo yes, mwaka jana zilisumbua sana. Ikumbuke kwamba wakati Diamond na Tanasha Donna wanasumbua sana, yes, kuna kipindi ambacho Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto walikuwa wanahuzunika sana. Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waliimba wimbo mmoja unaitwa Gere mwanzoni mwaka huu, ambapo kuna mchekeshaji au mwimbaji au tunaita na vocal backup, watu ambao wanaigilizia sauti au wanaimba sauti kwa nyuma yake kutoka Rwanda. Aliimba huo wimbo wa Gere kwa umakini sana mpaka watu wakaanza kupata umaarufu. Hadi leo anaimba nyimbo za kina Zuchu na za kina watu mbalimbali. Lakini kuna msemaji huyu ambaye kazi yake kubwa sana ni kuongelea mahusiano ya mastaa, yani huyu jamaa anaitwa Juma Lokole. Kazi yake kubwa Juma Lokole ni kuzungumzia mahusiano ya watu maarufu. Amezungumzia mambo makubwa sana kumuhusu Tanasha Donna. Unajua kuna watu wengine akiongea kitu basi watu wengi sana watamfuatilia, watu wengi sana watamsikiliza. Lakini Juma Lokole ameongea kitu kizito sana. Ameongea bwana, ameongea akiwa anamaanisha kwamba yes, Tanasha Donna aliachana na Diamond Platnumz kutokana na kutokuwa vizuri katika yes, 6 kwa 6. Yani Juma Lokole amesema kwamba Tanasha Donna alishindwa kumridhisha bwana Nasibu Abduli kimapenzi, alishindwa kumkanda kama watoto wa nani wa Tanga anavyokanda waume zao, lakini pia alishindwa kumnawisha. Unajua kuna mazingira fulani kumbeba mgongoni. Unajua si kuna sehemu fulani hivi Tanga wanasema kwamba waja leo waondoka leo, yani unaweza ukafika Tanga ukajikuta kwamba da, mambo sio mambo, yani watoto wa Tanga wanajua sana kupenda, yani wanasema unaweza ukafika pale umeweka jinsi lako ukakuta jinsi limetupiwa kwenye maji fulani hivi, alafu kwa namna moja fulani, afu hela zimewekwa pembeni na ile jinsi inatakiwa likauke, yani namna gani, na inatakiwa kesho uondoke, lakini hautoondoka kwa sababu utapepewa wewe, utajikuta mara amekaa wiki mara mwezi. Basi ndicho kitu ambacho Juma Lokole alikuwa anamfundisha Tanasha Donna kufanya, na Tanasha Donna inaonekana kwamba ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mapenzi yamemshinda. Tanasha Donna ni mwanamke kama wanawake ambao huwa siku zote hawapendi kukaa na vitu moyoni. Yes, kwa namna moja au nyingine alivyosikia hiyo habari hakupenda kabisa, na moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna aliongea maneno haya ya Kiingereza. Aliandika Lays, yes, akaweka kiulizo akimaanisha uvivu. But why don't you try me to confirm if this is true? How many seconds will you last though? Oh wait, I forgot you don't do women.
So I guess you will never know. Yes, ni maneno makali sana ya Tanasha Donna ambayo anamwambia Juma Lokole kwamba yes, ni mvivu, hawezi kufanya kazi, anafuatilia sana mambo ya watu, lakini mwishoni akasema nilijisahau kwamba wewe sio mwanaume, yani wewe huwezi ukamfanya kitu chochote, yes, mwanamke. Tanasha Donna anamwambia hayo maneno hayo Juma Lokole, akimaanisha kwamba Juma Lokole ni shoga. But they, you know what they say, empty vessels make the loudest noise, akimaanisha hata hivyo unajua watu wanasemaje? Anasema debe au debe lolote ambalo halina kitu chochote ndani au ndoo yenye haina maji ndani mara nyingi inapiga kelele. Yes. Kuna msemo mmoja mwalimu wetu alikuwa anapenda kusema, anasema an empty head nodded. Mara nyingi kichwa ambacho hakina kitu, kichwa ambacho hakina kitu ndani yake huwa kinapiga kelele sana. Basi ni maneno ya Tanasha akizidi kumpa, yes, kumwambia bwana kwamba Juma Lokole kwamba hana kitu chochote, ndio maana analopoka lopoka. Ni maneno mazito sana, lakini kuna wanamizengo pia wamezidi kumzungumzia sana Tanasha Donna vibaya, wakatuma ile picha ambayo Tanasha Donna alikuwa na birthday yake kama sikosei ni mwaka jana, ambayo alifanya pamoja na Mama Dangote na kuonyesha lile vazi lake. Inasemekana bwana Tanasha Donna kwenye lile vazi alivaa kigodoro kwa ndani. Unajua kuna masista du au kuna dada fulani hivi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia yes, shape, lakini labda walipenda kuonekana wana shape nzuri zaidi, basi huwa wana tabia ya kuvaa vigodoro. Basi ndio kitu ambacho Tanasha Donna ameonekana amekifanya. Lakini pia wanasema kati ya watu wa Mbeya basi nchini Kenya basi wa Mbeya ndio wengi sana. Unajua Tanasha Donna siku za karibuni aliandika utajiri wake, ikiwepo benzi ambazo zipo kwa huko Kenya, magari yake na nini. Lakini kuna Wambea huko huko Kenya bwana wamefuatilia na kugundua kwamba kumbe Tanasha Donna ni mtu pia wa kujikweza sana. Inasemekana kwamba huko Tanasha Donna anadaiwa hadi hela ya Uber, ule usafiri ambao mtu anatakiwa ulipe private car, kama huko unazungumzia taxi, ukitaka ufike sehemu kwa urahisi. Kwa hiyo mambo yanazidi kumwandama ndugu yetu mwanadada Tanasha Donna. Lakini Tanasha Donna kuna ujumbe mwingine akatuma akizungumzia jinsi gani yuko busy sana na mambo yake na watu wasifuatilie mambo yake kwa sababu yeye anadili na mambo mengi sana ambayo yanatija katika maisha yake. Tanasha Donna ameandika muda si mrefu kutoka sasa hivi, ameandika "It's so sad how some people only have negative things to say when they know absolutely nothing about you." Anaandika anasema inahuzunisha sana kuona kwamba baadhi ya watu wanaongea vitu vingi hasi, vitu vingi ambavyo sio vizuri, ambapo hawakujui kitu chochote kuhusu wewe. Yes, kuna watu wengine unakuta anaongea, yani anaongea ile anaongea sana, yani kama anakujua lakini kumbe hakujui, yani anakujua anapokuona unatoka na kuingia tu. Tanasha Donna aliendelea kusema, "Remember, gossip is shared by the misinformed who often sounds like fools." Anasema tena, kumbuka kwamba umbea unaongelewa na watu ambao ni wapumbavu, watu ambao hawajitambui. While creating ongoing drama or disorder, translate that girl. Anamaanisha kwamba ya watu wenyewe hao wanaandika vitu vya uongo na vitu ambavyo sio vizuri. Anamwambia sasa, kama sikosei, anaendelea kuongea na nani, Juma Lokole, anamwambia kwamba tafsiri wewe mwenyewe mtoto wa kike. Kwa namna moja au nyingine, Tanasha Donna ameongea maneno mazito sana Ameongea maneno mazito sana kwa nani, Juma Lokole. Amemwita mtoto wa kike, amemwita shoga, amemwita mambo mengi, lakini haya mambo yote yamejitokeza baada ya Juma Lokole kumwambia kwamba Tanasha Donna yes, ameachana na Diamond kwa sababu Hajiwezi kitandani. Yes, alikuwa anasema kwamba Tanasha Donna anajifanya tu mtoto wa kishua, lakini itakiwa afanye vitu vingi sana, ikiwezekana kumbeba mgongoni. Yes, sijui kama Tanasha Donna angeweza kweli kumbeba mgongoni Diamond, ukizingatia kwamba ni mtu wa mazoezi sana na ameongea vitu vingi sana. Ndugu mtazamaji wa Bongo Connect, uko na mimi tena Golden Voice, na nitaendelea kukupa habari pindi tu zitakapokuwa zinatufikia kwenye mtandao mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Asante sana.